Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa bwana. Klabu yetu ya KMC Football Club awali ilipangwa kucheza mchezo wa kwanza wa NBC Premier League msimu mpya 2023-2024 na klabu ya Yanga katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, katika chapisho la kwanza kutoka bodi ya ligi kuu na First Draft wameandika hivyo. Kutokana na ushiriki wa Yanga katika mashindano yao ya kimataifa, hivyo mchezo wetu dhidi ya Young Africans utachezwa tarehe 23 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Azam Complex. Sasa rasmi mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu msimu wa mwaka 2023-2024 utakuwa dhidi ya Namungo FC katika dimba la Majaliwa Ruangwa Lindi, Jumamosi tarehe 19 2023 mwezi huu wa 8. Hey, yameanza mambo ya ratiba mapema tu.
Mapema mapema sana. Na hii kwa Tanzania ndio ambao umekuwa ni ugonjwa mkubwa sana sana sana, yaani kwenye ligi tu, kwenye ratiba imekuwa ni moja kati ya ugonjwa ambao ni mkubwa sana. Nakumbuka mimi tu kipindi nakumbuka nani ile siku tu nani huyu Almas Kasongo baada ya kuweza kutoa ile nani ile ratiba, cha kwanza mimi ndio mtu wa kwanza kuweza kupinga ile ratiba.
Kasongo
Nikasema kwamba ligi cha kwanza haiwezi kumalizika kwenye tarehe hizo ambazo zimeweza kutajwa, lakini kuna michezo baadhi. Kwa mfano mchezo wa kwanza ambao niweza kusema ni mchezo kati ya Yanga na Simba, ambapo Simba atakuwa nyumbani tarehe 5 ya mwezi wa 11. Nikasema kwamba hii mechi haitakuwepo kwa sababu gani? Kafu walitoa taarifa mapema sana kwamba kwa vilabu ambavyo vinavyoshiriki michuano ya Super League zenyewe kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 11 ya mwezi wa 11 wasio na ratiba yoyote ile ya ligi. Why leo hii Almas Kasongo anatuambia kwamba Simba na Yanga ni tarehe 5 ya mwezi wa 11. Je, wao walizingatia kipi kusema kwamba waweke tarehe 5 ya mwezi wa 11 hali ya kwamba kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 11 Simba hatacheza mchezo wote katika ligi kuu Tanzania bara au kwa mashindano yoyote yale ambayo yanaandaliwa na TFF, CAF na CECAFA. Simba atakuwa kwenye michuano ya Super League. Lakini wao TFF wanakuja na ratiba, wanasema kwamba kwa tarehe 5 kutakuwa na dabi ya Kariakoo. Wao walizingatia kipi? Lakini hata huko haijaenda zaidi. Yanga ratiba CAF ratiba itoa mapema sana. Ratiba nani ya Champion League ama Champion nini CAF Champion League.
CAF Champions League, yeah.
Yes, ilitoka mapema sana. Baada ya kutoka mapema sana kwamba anasema kwamba sisi michuano ya CAF Champion League itaanza rasmi kati ya tarehe 15. Yani tarehe 15 timu zinaanza kucheza. Tarehe 15 si leo. Kunaweza kama timu zikaanza kucheza zingine. Lakini kati ya tarehe 15 hadi 17 raundi ya kwanza itaanza kuchezwa. Lakini pia hapo hapo TFF ratiba yao wakatoa, wakasema kwamba mchezo wa kwanza Yanga utaanza mapema. Yanga mchezo wake wa kwanza ataanza tarehe 23 ya mwezi wa 8. Lakini leo ligi leo tata yani hapa tayari ratiba imeshabadilika mabadilika. Huyu leo Namungo anacheza tarehe 15 Namungo.
Game yake ya pili anacheza.
Tarehe 19 Jumamosi anacheza game yake ya pili. Dhidi ya nani? Ya KMC. KMC ambaye itakuwa ni mechi yake ya kwanza. Sasa unajiuliza hawa TFF walizingatia kipi? Kwa sababu inavyoonekana hata wenyewe KMC taarifa za kuanza na Namungo inavyoonekana hawakuwa nazo. Yaani zimekuja tu mapema baada ya Yanga ya kwenda kuanza nini? Mechi ya raundi ya kwanza ya CAF Champions League. Lakini wao KMC inavyoonekana ni kwamba walikuwa wanajua kwamba mechi yao ya kwanza itakuwa tarehe 23 ya mwezi wa 8. Baina ya nani? Baina ya Yanga. Lakini leo hii unakuja unapewa taarifa kwamba bana hakuna kumsubiri Yanga mpaka tarehe 23. Nyinyi mechi yenu ya kwanza mtacheza tarehe 19 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo bado kwenye swala la ratiba hasa kwa bodi ya ligi kimekuwa ni kitendawili kimoja kikubwa sana. Tuitegemea kwamba kwa kuwa cha kwanza ligi cha kwanza ratiba kutoka imechelewa. Kwa hiyo tutegemea kwamba mapungufu ama madhaifu mengine yasingeweza kuonekana. Lakini leo hii ligi tunaanza leo tayari ratiba imeshaanza kubadilika. Mechi ya kwanza KMC tarehe 19.
Sio tena tarehe 23 ya mwezi wa 8. Kwa watu bado na bado hapa na ligi ndio inaanza hapa. Tutashuhudia tena ligi za kila kukicha ratiba itaendelea kupanguliwa.
Sawa.
Na mimi naendelea kusimamia pale pale kwamba kuna uwezekano kwa msimu 23-24 ligi isiweze kumalizika kwa tarehe hizo ambazo ziliweza kupangwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari tumeshaanza